Nina furaha kubwa kutoa shukrani zetu za dhati kwa kupata fursa hii kutoa maelezo mafupi yanayohusu utekelezaji wa miradi ya kuwasaidia jamii hususan wakulima katika kufaidika mnyororo mzima wa kuongeza thamani ya bidhaa za kilimo. Mheshimiwa mgeni rasmi, sitaki niwe mwizi wa fadhila. Napenda kutoa shukrani zangu za dhati na za kipekee nazipeleka kwa jumuiya nchi za Ulaya kwa kuwa mstari wa mbele katika harakati za kutupatia miradi ambayo inachangia kuwaletea maendeleo wananchi wetu, ama kupitia kwa Serikali Kuu ya Mapinduzi ya Zanzibar au kwa taasisi zisizo za kiserikali kama vile Community Forest Pemba. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba nianze kwa kusema kuwa jumuiya Community Forest Pemba CFP ni taasisi isiyo ya kiserikali na imekuwa mstari wa mbele katika kutekeleza sera za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ambazo zina lengo la kukwamua wananchi kutoka katika umaskini kwa kuanzisha shughuli ambazo zinaweza kuongeza kipato wananchi wa Zanzibar, kuboresha afya zao, kuongeza mazao, kutunza mazingira na kupambana na hali ya mabadiliko ya tabia ya nchi. Mheshimiwa mgeni rasmi, utekelezaji wa shughuli zote hizi sio tu kuongezea kipato wananchi wa Zanzibar au kuboresha afya zao au kuongeza mazao au kutunza mazingira, lakini pia CFP iko mstari wa mbele katika kutunza mazingira na kupambana na hali ya mabadiliko ya tabia ya nchi kama upandaji wa miti ya misitu, miti ya matunda ikiwemo mikandaa, ambapo kwa mwezi wa Machi mwaka huu 2021 kwa mashirikiano na jamii ya watu wa Tumbe Magharibi na idara ya misitu tumeweza kupanda mikandaa 21,030. Pia tunapambana na umaskini kwa kuongeza kipato kwa jamii unaokwenda sambamba na utekelezaji wa ilani ya uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi CCM ya mwaka 2020 2025. Hii yote ni kuunga mkono jitihada binafsi za Mheshimiwa Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na viongozi wetu wote wa juu na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Daktari Hussein Ali Hassan Mwinyi za kuwaletea maendeleo Wazanzibari kwa kuzalisha ajira 300,000 ambalo linaenda sambamba na sera ya uchumi wa bluu. Mheshimiwa mgeni rasmi, ujenzi wa solar dryer lililoko mbele yako ni sehemu ya utekelezaji wa mradi wa mabadiliko ya tabia ya nchi wa Scalable Resilience Outspreading Island of Adaptation uliofungwa rasmi tarehe 18 Septemba mwaka 2019. Aidha, solar dryer imegharimu fedha za Kitanzania shilingi milioni 25,195,004 na senti 60, huku ujenzi ukigharimu fedha za Kitanzania shilingi milioni 8,482,550, kufanya jumla kuwa shilingi za Kitanzania milioni 33,677,554 na senti 60. Kwa hiyo hapa tunaona kwamba mheshimiwa, kama nilivyozungumza mwanzo kwamba solar dryer hii tumekuwa na urasimu wa kuweza kupata eneo mpaka matokeo yake kwa muda wa miaka miwili. At the end of that ni kwamba hapa kuna hiyo Daya Cooperative Society pamoja na Pemba Spice Producer walipata msaada wa hili eneo na matokeo yake ndio haraka haraka tukazungumza nao wakakubali, ndio likaja likajengwa hili solar dryer ambalo liko hapa mbele yako. Kwa hizo changamoto ambazo umezionyesha kutokana na ulizozieleza ni kweli zipo hizo changamoto, lakini nakuhakikishia kwamba hizi changamoto tutaweza kutatua. Lakini bado kuna changamoto si hizo tu, Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais. Kuna changamoto za mradi wa gari ambazo zimenunuliwa gari mbili, moja iko Unguja kwa ajili ya mradi wa utekelezaji wa mradi wa viungo na nyingine iko Pemba. Matokeo yake ni kwamba mpaka hii leo tumeshindwa, mradi umeanza tokea mwaka jana na mpaka hii leo ambapo takriban tunamaliza mwaka zimeshindwa kupata plate registration number. Hizi ni changamoto ambazo tunakumbana nazo. Kwa maana hiyo ni kwamba kuna solar dryer mawili kama nilivyokuambia Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais, tutanunua baada ya miezi mitatu tutafika. Hatujajua nayo kama hatukupata msaada kutoka kwa serikali, ina maana nayo inaweza kaja kakaa miaka miwili au zaidi ya miaka miwili. Naomba hili Mheshimiwa ulizingatie na ulichukue kwa mikono miwili kwamba ni moja katika changamoto tunazokumbana nazo.
Nitoe shukurani zangu za dhati kwa jumuiya hii ambayo inasimamiwa na mkurugenzi Mr. Mbaruk. Kwanza nikuthibitishie kama kuna mashine mbili zinataka kununuliwa, wewe nenda kanunue. Hata ukizileta kesho, kama kuna shida yoyote tuambie, na eneo tutakupa la kufanyia kazi hii. Cha msingi uinitiate, unataka uweke wapi? Uweke kusini, uweke kaskazini, ili tukuongoze. Viongozi wa mikoa hiyo walisimamie kwa haraka sana. Mmenieleza mafanikio tunayoyatarajia ya jengo hili na ya mashine hizi. Kwa kweli mie binafsi imenivutia sana. Nilifanya kazi Wizara ya Biashara kidogo, unakumbuka, kama miaka 4. Kwa hiyo idea ndogo kwenye maeneo haya nilikuwa najifunza. Kwako wenzangu watakuwa wanajua zaidi wataalamu. Lakini Ishu ya processing yoyote inahitaji utaalamu, lakini inahitaji maandalizi. Lakini mwisho wa siku, kwa sababu hicho tunachokifanyia processing ni chakula, kwa hiyo ile hygiene lazima ipatikane, na ipatikane kwa sababu lazima tuhakikishe usalama wa chakula kwanza kwa maslahi ya wananchi wetu.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Alfatah TV Online. Alfatah TV Online, dira ya umma.